Hakika Kajala amejua kuwaumiza watu, amejua kuwaumbua watu na amejua kuwapiga na vitu vizito kichwani mpaka sasa wanahaha na wanatafuta njia ya kutokea, na wengine wanasalenda kabisa, hawahitaji tena vyeo vya uchawa.
Of Star.
Tulipata kumsikia Juma Lokole namna ambavyo amepata umhao mpaka anazungumza mambo ambayo unaona kabisa huyu anazungumza hivi kwa kupanic, hana lolote kwa sababu aibu imemshika, hana pa kuficha sura yake, lazima tu azungumze hata nje ya pointi, ili mradi tu asionekane amekaa kimya ama asionyeshe ile hali ya kushindwa. Sasa hivi tuko na chawa mwingine ambaye ni Baba Levo, moja kati ya watu ambao walikuwa wanasumbua na kushabikia kweli na kujifanya wako upande wa Kajala ni huyu hapa Baba Levo. Pia ukiachana na Juma Lokole, Baba Levo tena ndo alikuwa anamwambia kabisa Kajala usirudi, lakini baadaye akasema haya magari yote. Unaona kuna kitu ambacho alikiandika siku ile, ni design fulani hivi kama anamshauri Kajala aweze kwenda kwamba kutokana na shida alizokuwa nazo kwamba kule ndo kutakuwa na msaada zaidi, kwa sababu mazawadi mengi sana alikuwa anayatoa Harmonize bila kujali, anatumia pesa ovyo tu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Baba Levo naye kwa upande wake hakuwa akitulia. Sasa Baba Levo bana amemuomba Diamond Platnumz aweze kumbadilisha nafasi hiyo ya uchawa, kwa sababu anaona kabisa machawa pepo yao hawatoisikia kabisa, itakuwa ni ngumu kwa sababu wanasalitiwa kila kukicha. Yaani wanasalitiwa kile kitu ambacho wanakifanya wao. Unajua uchawa kazi yao ni kwamba wakikung'ang'ania basi watajitahidi kuwa upande wako tu, aidha ni kwa kusema uongo ama kwa kusema ukweli, lakini watajifanya wao ndo wanakijua, wao ndo wanafahamu, mpaka wengine wakawa wanasema hao wanalipwa kutokana na huo uchawa wao. Yaani unapomzungumzia Juma Lokole na Baba Levo ni machawa makubwa sana wa ile timu ya WCB. Kwa hata kwa upande wa Kajala pia walikuwa ni watu ambao wanaongoza kweli kweli kuwa upande wa Kajala na kumponda sana Harmonize na kusema kwamba asirudi. Sasa ukiachana Juma Lokole, huyu hapa Baba Levo ameomba kwake Diamond Platnumz ambadilishe cheo, na kwa bahati nzuri Diamond Platnumz amemjibu. Kuna jibu ambalo Diamond Platnumz amemjibu Baba Levo mara tu baada ya Baba Levo kuomba kwamba apewe nafasi nyingine ama abadilishiwe cheo cha uchawa kimemshinda kwa sababu ya huu usaliti ama huku kuumbuana hadharani kunavyoonekana, kwa sababu tunamuona sasa hivi Kajala namna ambavyo anafanya mapinduzi, namna ambavyo anapruni ama kuwapunguza watu. Tayari amesha unfollow Rayvanny na hata Rayvanny tayari amesha unfollow Kajala, tayari amemrudisha Harmonize wake.
Of Star.
Kwa unaona kabisa anafuata vile moyo wake namna ambavyo anataka na kuwakana kabisa huu upande ambao pengine walikuwa wanazungumza yao tu bila hata Kajala kushirikiana nao. Kwa hiyo Baba Levo alichokifanya kupitia kwenye Instagram page yake aliandika hivi: tafadhali bosi, nimechoka kuwa chawa, nibadilishe cheo bosi wangu. Yani aliposti pale, aliweka picha ya Diamond Platnumz then akamwambia bosi, tafadhali naomba nibadilishe cheo bosi wangu, nimechoka kuwa chawa. Unajua Baba Levo pale anafanya kazi nyingine ya kuwa presenter, lakini uchawa pia upo. Kwa hiyo anasema kabisa bosi wake ambadilishe. Sasa Diamond alichomjibu akamwambia it is about that time, yani kwamba ni kuhusu wakati huo. Sasa Baba Levo akauliza, jamani, hivi huyu amejibu nini ama ni kitu gani ambacho amekizungumza, kwa sababu haelewi kitu ambacho amekiomba yeye na jibu la bosi wake ni vitu viwili tofauti. Lakini kuna waliomuelewa Baba Levo of course, na kuna waliomuelewa Diamond Platnumz kitu ambacho amekijibu. Kwa hiyo hapa ni design fulani hivi kama Diamond Platnumz amemwambia kwamba ni kuhusiana na wakati huo, kwa sababu alichokifanya hapa ameweka emoji pia ya ndege. Unafahamu private, niamini first jet yake Diamond Platnumz inakuja, inakaribia kuja. Tuliambiwa ni mwezi wa ngapi? Wa sita ama wa saba. Kwa labda anamwambia hebu tulia tulia, then cheo tutaweza kukupandisha ama kukubadilishia cheo ndege yetu itakapokuja, labda anaweza kuwa conductor kwenye ile ndege ama rubani. Rubani hapana, hatauweza. Kwa labda atapata cheo kwenye ile ndege itakapokuja, kwa sababu Diamond unajua anafanyaga kazi na watu ambao wako karibu naye sana, ndio maana asilimia kubwa ya ndugu zake pia amewachukua kuwaelekeza upande huo. Kwa hiyo hapa Diamond anamwambia it is about that time, yani wakati huo, akaeka emoji fulani hivi ya ndege. Sasa Baba Levo hakuelewa ni kitu gani ambacho Diamond amekijibu, akauliza kwani kasemaje? Yani Diamond amesema nini? Kwa sababu ameongea Kiswahili. Alafu yeye alichokifanya kwa Diamond ameomba tu kwa Kiswahili, amemwambia bosi, Nimechoka kuwa chawa, nibadilishe cheo. Mose Iyobo alikuja akamwambia Baba Levo, kajifungie zako na Ashura, ukirudi tu unakuwa msaidizi wa Mendezi. Show za Europe zote unaenda wewe. Jamani. Kwa amemwambia hivi, afu Baba Levo akacheka. Diamond Platnumz na akamjibu hivyo, na watu wengi sana pale wakareply kwenye comment ya Diamond Platnumz. Diva alicheka sana sana sana. Lakini kuna wengine huku Edok Mwemba alimwambia kuwa kunguni, yani kama hauwezi kuwa chawa basi kuwa kunguni. Mwingine akamwambia it is time, huyu anasema utakuwa msimamizi wa machawa. Yani huyu hapa ni mkurugenzi pia wa Wasafi Media, alimwambia huyu Nelly, alimwambia it is time, yani kwamba ni wakati tu. Kwa hiyo ombi lake bila shaka limekubaliwa la kubadilishwa iko kipengele cha uchawa, yani abadilishwe cheo. Nyingine alikuja Baba Levo akaposti akaweka ile namna fulani vya kwamba uchawa afu X, yani kwamba mpaka sasa Baba Levo hayuko kwenye uchawa. Kwa hiyo hatutomsikia akimzungumzia mtu yoyote yule. Hatutomsikia akimzungumzia Diamond, hatutomsikia akimzungumzia, yani hayuko upande wowote kwa sababu uchawa kuanzia sasa ameshauacha. Hataki kabisa mambo ya kuumbuka kama alivyoumbuka Juma Lokole, na hata yeye pia ameumbuka kwa sababu naye alikuwa mstari wa mbele kweli kweli kuzungumza hivyo vitu na kumwambia Kajala asirudi, 1 2 3, kumnanga kweli kweli Harmonize. Hajawahi kumzungumzia kwa uzuri hata siku moja. Kwa Baba Levo alisema nitafanya kazi zingine. Ndugu waandishi wa habari, nitaongea nanyi Mwanza siku ya Jumamosi pale Malaika Hotel saa 4 kamili asubuhi. Karibuni sana. Kwa anasema kwamba uchawa bye bye, yeye atafanya tu kazi nyingine, na amethibitisha hapa kuongea na waandishi wa habari Mwanza. Unafahamu hata Diamond Platnumz ana show pale Mwanza. Yes, na ndo ameipa nguvu zaidi kwa wakati huu. Kwa hiyo hata huyu Baba Levo ni kama design fulani anasema kwamba atakuwa pale Mwanza. Kwa hiyo atazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kukiaga rasmi iko chama cha uchawa ama hiyo nafasi, huku akihitaji nafasi nyingine. Bosi wake Diamond Platnumz amemwambia ni kuhusu tu wakati huu ambao hatujui ni wakati gani, labda ni ndege ikija, lakini huyu Nelly alimwambia it is time, yani hivyo ni swala, pengine ni swala la muda tu. Unafikiri ni kwa nini huyu Baba Levo anaaga uchawa? Ni kwa sababu tayari ameshaona kabisa si kazi nzuri. Yani si kazi nzuri, inaweza ikakuweka katika wakati mbaya na wakati mgumu, inaweza ikakuta kitu kibaya kama ambavyo imetokea sasa hivi kwamba yule ambaye unampigania pengine si kwa vitu ambavyo unajua, sometimes machawa wanakuja tu na vitu ambavyo hata wewe haujasema. Yaani kwamba ni ile tu kuonyesha kwamba unampa nguvu mtu fulani ama uko upande fulani wa mtu fulani. Yaani kutoka mabodyguard wanaingia machawa. Unajua mabodyguard huwa wanamlinda bosi. Sasa na wao huku nao pia huwa wanafanya hiyo hiyo kazi ili kuonyesha kwamba yani kuwa msemaji. Si tuseme ni msemaji ama ni nini, lakini ndio hivyo wanakuwa wanaponda zaidi upande mwingine, wanazungumza vitu ambavyo pengine hata sio kabisa. Kwa hiyo ameuaga uchawa, anakwambia yeye hatakuwa uchawa, ameomba bosi wake amweke katika upande mwingine. Lakini Juma Lokole yeye hajasalenda. Bado Juma Lokole hakubali kushindwa. Juma Lokole ni mtu ambaye hakubali kabisa kushindwa, na tumeona ni mtu ambaye alianza uchawa hata kabla ya Baba Levo. Unaona? Lakini pia sambamba na hilo nimeona pia hata jibu la Mwijaku ambaye pia ni adui yao, alimwambia uchukue nafasi ya Zuchu au mkubalia kuzalishe mapacha. Hivyo konyo wewe unatudhalilisha wanaume. Yaani amwambia kwamba yani ukitaka upewe cheo kingine basi ukubali uwe nafasi ya Zuchu. Eti jamani kwamba huyu Baba Levo awe nafasi ya Zuchu. Unajua Zuchu ana nafasi gani kwa Diamond Platnumz eh? Yes, ni girlfriend wake. Kwa hiyo anamwambia kwamba ukitaka usiwe chawa basi chukua nafasi ya Zuchu au mkubalie Diamond akuzalishe mapacha. Jamani, haya mambo ni magumu kweli kweli. Kwa ndo hivyo, wengine kule upande wao wanafurahia, wengine upande wao wanalia kwa sababu wamepigwa na kitu kizito kichwani. Leo hii Baba Levo anakuambia anauaga uchawa. Tunamuona namna ambavyo Juma Lokole naye anavyohaha. Kwa hiyo mambo ni bulbul kabisa. Huku Harmonize akifurahi zake, japo hatujui kama ni kweli amerudi ama tu ndo vile. Mambo ni mengi kweli kweli. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.